Naam, ilikuwa ni dakika moja ya ukimya kwa ajili ya kumkumbuka ambaye alikuwa meneja wa timu ya Namungo Ali Mpemba, moja kati ya watu wa soka kweli kweli ambao ndio hivyo mauti ilimkuta. Captain Ono alisema nyie mtaanza huku na hao wataanzia huku, kwa hiyo hebu nendeni kufanya hiyo shughuli. Na wanaanza vijana wa Singida. Na mkabumbu ndo limeanza uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, walovaa kijani ya moja kwa moja kwa maana ya bukta pamoja na jezi za juu, au ni Singida United, na walovaa ile njano iliyokolea kweli kweli, hao ni vijana wa Namungo. Kwa usipate tabu katika kulitambua hilo, wakati mashabiki wakiingia mashariki mwa uwanja kule pembezoni kule, Opoku Stephen Opoku ametumbukiza ndani kule kwenye nyesi ya Sumbi. Sumbi rudisha tena, utoa nje wenyewe Singida. Wanapambana Faki, namna gani ile nafasi kwa Singida, anauondosha moja, nafasi nzuri, lakini Steven Dua anakuja anatibua mipango ile. Shabiki wengi wa Namungo wako uwanjani hapa kushangilia timu yao, lakini mafuriko yako upande wao mpaka sasa. Emmanuel Manyanda, Manyanda anatumbukiza ndani ndefu kule, kamata Nurdin Balora. Yalas yes, sasa amejikuta huku, imetumbukizwa ndani moja maridadi, aingia nao Mohamed Ibrahim, bado ipo, ndosha Kibona, Bigirimana Blaise kwenda nje. Moja nafasi nzuri wameipoteza Namungo hapa. Ilitumbukizo nzuri ile kwa Mohamed Ibrahim, akataka kupiga chenga akakaa uzuri Meshaki Kibona, bila shaka anatafuta goli la mapema mapema zaidi, anautupa mbali. Hey, mubaya huyo Makanga. George Makanga kuchungwa, si mtu wa kumwacha afanye atakao, maana alituliza katikati ya mabeki wawili. La shuti lake la mguu wa kushoto alikuwa sawa sawa. Kwazo Kwazo anachomeka ndani kule, Manyanda awekwa chini, wanapata free kick kwenye eneo zuri Singida, papatu papatu ile, lakini akakaa uzuri Steven Dua. Sumbe anapiga moja kwa moja, anacheza goalkeeper. Wakati anafuata rebounds, inaonekana tayari walisheza Rashidi. Lighting alimkuta Manuel Manyanda, mlima ungeanza kunyanyuka kwa vijana wa Namungo. Ali kamwekea tena Mohamed Ibrahim, anairudisha chini tena kwa Ali Selemani, anaitumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Singida, bado Miza Christom, Miza nagongwa tiktak ile, lakini haina nguvu. Alijaribu Eliant Lusajo, naonekana Saidi Lubawa yamemsibu ya kumsibu, jaribu tiktak ile. Miza jitangulizia maridadi sana Mohamed Ibrahim, wanapata free kick Namungo. Na mchezaji yuko chini George Makanga yule kana amepata dhoruba, alitoa pasi ile, lakini pia Mohamed Ibrahim alikamatwa bega asikimbie.
Ndani kule anaweka ndani ya nyavu katika nafasi ambayo beki alikuwa anajua atauondoa George Wawa. Reliant Lusajo anawatanguliza Namungo. Mechi ya pili kwenye ligi kuu wanatangulia tena kwa mara nyingine, kama ambao walitangulia kwenye mechi ya Ndanda. Ilipigwa moja kwa moja ile na Miza Kristo. Beki kategemewa angefanya jambo, lakini urefu wa Laurent Lusajo ukamsaidia zaidi kuliko kimo cha Daudi Mbweni. Haya, nguvu zao hazijaenda bure, mashabiki wanashangilia timu ya Namungo. Miza Kristo, Lusajo, Makanga anaingiza chini chini, Makanga na uzuri, bado hali sio hali, lakini anajikuta ameunawa ule Luka Kikoti, mmoja wa watu hatari ambaye sio kuwaacha wakae peke yao peke yao. Umri ukifika kikomo naingia anza kupiga suti sasa. Opoku Steven, Opoku ndani ya 18, Opoku babatiza. Wamejikuta wanategeana mpaka Namungo anauondosha. Goal kick advantage kwao. Lusajo gonga kisigino na pasi inayokumbuta shuti ya chini chini ile kwenda nje. Alijaribu kama mguu wake unaweza kanyosha sawa sawa George Makanga, maana aliachia moja ile, Lusajo akamrejeshea kwa kisigino, lakini shuti lake likaenda nje. George Makanga. Kikoti kaupoteza mkwazu, nafasi nzuri sana hii kwa Singida, weka nzuri sana kwa Opoku, toa nje. Steven Dua ameona bora achanike msamba, lakini lango lake liwe sawa sawa. Sumbi tumbukiza ndefu ndani kule, wanakaa uzuri wao wenyewe, wanaondosha Steven Dua ule. Luka kaa uzuri mkwazu. Mbise Mohamed Ibrahim. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara, mchezo kati ya Namungo dhidi ya Singida United. Namungo akaenda kupumzika na goli lao moja lililowekwa kimiani na Reliant Lusajo. Bila shaka naye sasa ndo amefungua akaunti yake ya magoli, pengine yale aliyofanya kwenye ligi daraja la kwanza anataka kuhama nayo kwenda nayo ligi kuu. Mwenzake Kikoti kishafanya tayari mambo kwa magoli yake mawili ya kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Ndanda, pengine anataka kumlipa, maana walikuwa wakifukuzana wenyewe kwa ufungaji kwenye ligi daraja la kwanza. Reliant Lusajo, Luka Kikoti na Hashim Manyanya. Muda wote kabumbu linakwenda kuanza, wakati huu ataanza vijana wa Namungo. Kabumbu limeanza, wakati huu ameanza Namungo. Kuna kama wataongeza kingine au poromoko ya tamia upande wao, vyote ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu tumalizie dakika 45 zilizosalia. Panda mbele sana Miza Bigirimana Blaze. Luka Kikoti anaingiza ndani, imechezwa 1-2 ile. Ameiwahi Mohamed Ibrahim. Mohamed Ibrahim Mo 1-2 1-2 zile wamecheza 1-2, nipe nikupe, raha tupate, ikamkuta kwenye eneo zuri. Haya sasa, mechi ya pili wanaandika goli la pili kwa mara ya pili, na mlima unaanza kuwa mrefu kwa Singida. Ilipenyezwa ile na Luka Kikoti, Bigirimana Blaze akaichomeka taratibu mbele kule kwa Mohamed Ibrahim Mo. Saidi Lubawa alikuwa hana cha kufanya, karuka tena karuka, mtini ya kufikia.
Burudani zikiendelea. Mchezo wa pili wakiwa nyumbani. Ameanza kona haraka haraka ile. Anaingia nao ndani ya boksi sasa. Mizana kuja shuti na babatiza narudi tena uwanjani. Manyanda. Miza Kristo anajaza juu juu kule. Wanagonganishana wenyewe kwa wenyewe, anakamata goalkeeper Saidi Lubawa. Lango la Singida bado liko majaribuni. George Wawa. Geuka nao Stephen Opoku ndani ya 18. Opoku kauzuri Balora. Tumbukiza ndefu ndani kule. Bado Mohamed Ibrahim anaingiza ndani tena. Lusajo cheza, goalkeeper anatoa nje. Singida wajiangalie. Umbali usije ukawa mrefu kuliko kawaida yake. Ali Selemani kaitumbukiza ndani huko, lakini anakaa uzuri. Gilbert Mwale. Kibona chezewa ndivyo sivyo. Jaza ndani huku, pangua Balora. Bado mbwa tiktaka ipigwe kwenye mwili wa mtu. Natupwa ndani huku. Lusajo ametuliza na Lusajo. Kamata goalkeeper Saidi Lubawa. Kwa nafasi nyingine nzuri ile kwa Namungo. Receiving nzuri, lakini shooting yake tayari goalkeeper naye alitia timing nzuri pale katikati na kuweka mambo sawa. Eric Emmanuel. Haya, anapanda Miza Christom sasa. Miza. Miza mwekea Luka Kikoti. Luka cheza goalkeeper Saidi Lubawa. Manyanya Hashim. Singida wanakutana na balaa hapa. Mashambulizi yanaelekewa kwao tu. Lakini goalkeeper kaonyesha save ya maana kweli kweli. Haya. Kristo anacheza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile. Reliant Lusajo alikuwa anataka kuongeza idadi ya goli hapa kwake na kwa timu yake vile vile. Na ana kimo cha kumtosha kupiga mipira ya juu. Pembeni huku kwa Ali Selemani, beki wa kushoto amepanda mbele sasa. Ali Selemani tumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile. Na gonga wamerejea uwanjani. Kipa alidharau ile. Alidharau ile, lakini ambacho kingemkuta angekiona kwenye mtandao tu watu wameposti. Pigo cross moja maridadi akagonga kichwa Hashim Manyanya. Naam, dakika 90 zikimalizika. Dakika 90 zimemalizika. Uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Filimbi ya mwamuzi Mbaraka Rashid kutoka Dar es Salaam ikiashiria kwamba ni alama tatu nyingine tena kwa vijana wa Namungo. Mechi ya pili mtawalia wanashinda magoli mawili mawili. Waliofunga Ndanda sasa wamewafunga Singida, alama 6 kibindoni. Watake nini? Wako juu kule kwenye msimamo, hawana papara na mtu. Mzunguko wa pili zitakiwa alama 6 na zote wanazo wao. Tabu itoke wapi? Burudani tu inaendelea huku nje uwanja, watu wakipiga gwaride lisilo rasmi. Ni burudani tu kwa mashabiki. Bila shaka mara ya kugundua alama tatu muhimu zimekwenda kwao na saluti za hapa na pale. Mwenzetu Musa Kawambwa yu tayari kwa ajili ya mahojiano.
Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Majaliwa hapa mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa, na tumeshuhudia Namungo akiibuka na ushindi mujarabu wa goli 2-0 dhidi ya Singida United. Hakika ulikuwa ni mchezo ambao ni wa kupata shika nguo kuchanika. Tumeona Namungo akipeleka mashambulizi, lakini pia kwa upande wa Singida nao pia wakijitahidi kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa mzuri sana. Mimi naitwa Musa Kawambwa na hapa ninaye mmoja kati ya wachezaji wa Singida United ambao wamesafiri kutoka Singida mpaka hapa kwenye uwanja wa Majaliwa. Si mwingine ni Nsumbi ambaye leo hii ameonekana kucheza vizuri sana. Hongera kwa mchezo mzuri ambao umeonyesha.
Asante sana.
Naam, nadhani labda ni uchovu wa safari ama ni hii patashika ya kutokuwa na makocha wote wawili kwenye benchi la ufundi limefanya mpoteze mchezo huu.
Nadhani ni mambo mengi yanachangia, nafikiri pia inawezekana ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinarekebishika kwenye mpira. Na najua kama game ikija tunaweza tukarekebisha vizuri tukacheza vizuri zaidi ya leo.
Naam, ulionekana ulikuwa una haha katika kila position, labda ni kutokana na ule ukongo wako ulikuwa una feel kwamba unahitajika kutoa zaidi kwa siku hii ya leo.
Ni kweli kwa sababu timu inapokuwa imekosa matokeo lazima wachezaji tuchangamke kwenye game. Ndio maana unaona nilikuwa nafanya movement nyingi zaidi.
Utarudi na baada ya kupoteza kwenye michezo hii miwili, mnajipanga kurudi vipi kwa sababu ligi ishaonekana kuwa ngumu?
Nafikiri marekebisho ni ya walimu zaidi, ndio wanajua namna gani timu ina mapungufu, watarekebisha zaidi kwenye mazoezi.
Asante sana Nsumbi.
Nashukuru.
Haya, huyo ni mchezaji Nsumbi ambaye kwa upande wa Singida United alionekana kucheza vizuri sana katika mchezo huu leo. Lakini upande wangu wa kulia pia ninaye Lusajo, mmoja kati ya wafungaji wa mabao mawili ya Namungo. Lusajo, hongera kwa goli zuri kwa siku hii ya leo.
Nashukuru Mungu.
Kitu gani kiufundi ambacho ulikifanya, kwa sababu mpira ulionekana kama vile hauna madhara sana, lakini ghafla unaonekana upo kwenye kamba?
Unajua cha msingi wiki yote tulikuwa tuna train kuhusu wedding, kwa hiyo nikafuata maelekezo, Mungu akanisaidia nikaruka vizuri nikapiga, imekuwa goli.
Rafiki yako mkubwa na mpinzani wako kwenye timu kwenye upande wa kupachika magoli, mechi iliyopita Kikoti alifunga magoli mawili. Hii imekuchagiza kwa kiasi gani na wewe kutafuta goli kwa siku ya leo?
Hii kwa ujumla inanipa morali kwa sababu kiuhalisia daraja ya kwanza nilikuwa naongoza, yeye akawa pili, kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo na mimi nitapambana zaidi ili niweze kuwa naye sawa na kumzidi.
Ushawahi kucheza kwenye timu kama Yanga, Namungo kuna utofauti gani kuwepo kwenye ligi kuu kwa mara ya kwanza ukiwa na Namungo?
Kwanza kitu kikubwa klabu hii ninachopenda kwanza wana morali. Unajua timu kupanda afu inakuwa na morali ni kitu kikubwa sana kwenye mpira. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri, tunahitaji ushirikiano.
Kila la heri Lusajo.
Shukrani.
Haya, huyo ni Lusajo Reliant ambaye ni mmoja kati ya wafungaji ya magoli mawili, goli lingine la pili likifungwa na Mohamed Ibrahim. Dakika 90 ndio hizo zimekamilika na hatuna la ziada katika uwanja huu wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Mimi naitwa Musa Kawambu.